Na huku taifa likiendelea kufuatia kwa karibu na kuomboleza kwa walioangamia kwenye mkasa wa Mwingi, familia moja katika kijiji cha Enziu inaomboleza kwa uchungu tofauti.
Naam, hii ni baada ya familia hii ya mzee Mutua Mbuvi na mama Syombua Mbuvi kuwapoteza watoto na wajukuu wao 11.
Waliofariki walikuwa wakienda kuhudhuria yamini ya ndoa ya pili ya wawili hao.
Kazogunga na taarifa hii.
Huzuni ikiwajaa moyoni na nyuso zao zisiweze kustahimili jinsi hali ilivyobadilika dakika za koo kumeza punje. Wanawe, wajukuu na hata wapendwa wa mzee Mutua Mbuvi na mama Syombua Mbuvi wakiwa wamekamilisha kuthibitisha mwili wa 11 uliopolewa kutoka mto Enziu mapema hii leo. Familia hii ikikariri jinsi safari iliyoanza kutoka kaunti ya Nyeri wakiwa na furaha kwa lengo la kuhudhuria hafla ambayo wazee wao wa zaidi ya miaka 70 walikuwa wameandaa kupeana yamini ya ndoa kwa mara ya pili.
Watu familia moja tulikuwa watu kama watu 26 hapo hivyo. Na kulikuwa marafiki na watu wa kwaya mingi walikuwa na marafiki zetu wengi different kutoka nchi zote walikuwa, kwa maana sisi wote tulikuwa mahali unafanya kazi, umekuja marafiki zako, wengine wamefanya Nairobi, wengine Garissa, wengine Nyeri, wengine hapo Mwingi, wengine Mombasa. So ilikuwa hivyo. So namba kubwa ni familia. Familia walikufa sana.
Wale tuko kwa moja ni watu 11. Na wakiwa 11, wa 10 wametolewa, mmoja ndio amepotea. Ndio sasa tumekuja kuangalia kama anaweza kuwa amepatikana, na ni mtoto mdogo. Tuseme wa 3 years.
Kufikia katika kanisa la Katoliki huko Mwingi, washiriki takriban 35 waliokuwa wamealikwa wakaabiri basi. Upande wa pili, sherehe ya ndoa ilikuwa imeanza, ila baada ya mkasa huu,
Mama yangu, babangu, wakati walipata hiyo habari hawakusikia poa. Hata saizi ukijaribu kuangalia, anyway, in short, familia yetu imepoteza watu 10.
familia ya Mutua Mbuvi ikiwa imekadiria watu 11 waliofariki maji, huku wengine 14 wakinusurika kifo. Wanafamilia wakitaka serikali kuwajibika kurekebisha muundo wa daraja hili katika mto Enziu, kwani siyo mara ya kwanza kisa kama hiki kufanyika.
Si wenyewe tutatafuta mawe tuweke kwa mto ili tuone kama tunaweza fanya. Lakini hii mto imetusumbua sana. Miaka na miaka na miaka na miaka inafanya watu waende.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.